Tunapozungumza bonde, wakati mwingine wengi wanakuwa sio rahisi kulifahamu, na wanaweza kahisi kama ni kabonde cha mpunga, lisiwe na tafsiri nzuri. Nikisema bonde la Wami Ruvu ni inaunganisha mitiririko ya maji ya mito mikuu miwili. Kuna mto unaitwa Wami ambao unaanzia safu za milima Chenene Dodoma, mitiririko yake ya maji inatiririka inaingia jiji la Dodoma, eneo la Mzakwe. Mitiririko yake ya maji inaendelea kutiririka inaingia wilaya ya Mpwapwa, inaingia Kongwa, Gairo, inakuja Kilosa. Hiyo mitiririko ya maji tu, ambako kule ni vijito vidogo vidogo vinaunganika na mwisho wa siku inatengeneza mto mkuu mmoja unaitwa Wami ambao unamwaga maji yake bahari ya Hindi. Kwa hiyo huko kote imegusa mikoa, imegusa wilaya na pia imegusa vijiji. Mipaka yake mara nyingi haijafuata mipaka ya kiutawala, yaani kwa maana ya eza wilaya au eza mikoa au eneo la kijiji. Mipaka yake imefuata mipaka ya mitiririko ya maji. Kwa hiyo kuna eneo linaweza likawa ndani ya Wami lakini liko mkoa mwingine, na lingine likawa liko ndani ya Wami liko mkoa mwingine. Hali kadhalika tunapozungumzia mto Ruvu tunaopita wakati tunaenda Morogoro, tunaenda sehemu zingine pwani na maeneo mengine, ule mto mkuu unaopita safu za milima Uluguru ndiko vyanzo vya maji vinakoanzia. Ukiuona mto mkubwa Ruvu leo, lakini ukiufuata kule juu ni vijito vidogo vidogo, vichemchemu vinaungana na vinatengeneza mto mkuu Ruvu unayoona. Sasa usimamizi wa hivi vyanzo ndio umekasimiwa kwenye bodi za maji za mabonde kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kusimamia mitiririko ya yote ya maji yaliyoko juu ya ardhi na maji yaliyoko chini ya ardhi, kwa maana maji yanayochukuliwa au yanayochimbwa au yanayokutwa mtu anapochimba akakutana na maji chini ya ardhi. Tunasimamia kwa maana tunasimamia ubora, tunasimamia na wingi. Hali kadhalika kutunza hivi vyanzo viendelee kuwa himilivu kwa mahitaji ya sasa ya kijamii na pia kwa uendelevu, kwa maana yaendelee kutumika sasa na pia kizazi kijacho kiendelee kunufaika kama tunavyonufaika sisi. Mito hii imeanza miaka mingi, enda toka dunia inatengenezwa, mito ilikuwepo. Tukifaidi leo sisi maji ni kwa maana kuna watu walitunza na ndio tunanufaika leo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuna kizazi kitahitaji kuyatumia haya maji kwa maana sisi, na kwa hiyo lazima tuyatunze na kizazi kingine kiweze kunufaika navyo. Tunaweka nguvu kwenye utunzaji wa haya maji yaliyoko juu ya ardhi na chini ya ardhi. Ni maji ambayo yanapatikana kwa bei rahisi. Ni tofauti na maji tunayoyaona leo katika bahari zetu ambayo ni maji ya chumvi. Kuyatibu na yakafaa yakatumika kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na za kibinadamu inahitaji uwekezaji mkubwa wa fedha. Yaliyoko sasa kwenye vyanzo vyetu vya maji ni maji ambayo ni kama bure, ambayo tunatakiwa tuyahifadhi, tuyatunze ili tuendelee kupata haya maji ambayo ni hitaji la kimsingi kabisa la mwanadamu, ili watu waweze kupata haya maji kwa bei nafuu zaidi.
Watu waweze kupata maji kwa bei nafuu zaidi. Bonde la Wami Ruvu linahudumia wapi na wapi, na kwa nini linahudumia maeneo hayo tu?
Wami Ruvu inagusa mikoa 6 na wilaya 27
ambazo zote unazihudumia wewe.
Yes, ambazo maji yake yanapatikana ndani ya hii mito mikuu miwili kwa eneo mito ili inakopita. Kwa hiyo mikoa hii 6 ni mkoa wa Dar es Salaam, na pia kuna mkoa wa Pwani, kuna mkoa wa Morogoro, na baadhi ya mkoa wa jiji la Dodoma, kwa maana eneo la jiji, na pia baadhi ya mkoa wa Tanga na pia eneo dogo la mkoa wa Manyara. Kwa hiyo jumla yake tunasimamia mikoa 6, halikadhalika wilaya 27. Tuna wadau wengi wanaotumia maji katika shughuli za umwagiliaji, akiwemo Bagamoyo Sugar anategemea maji, Mtibwa anategemea maji, eneo la Mkulazi linahitaji. Hawa ni wawekezaji wakubwa wa sukari, wa kilimo cha miwa na wanazalisha sukari. Kwa hiyo uwekezaji ule na tija ya kitaifa lazima uhakika wa maji wawe nao. Mbali nao wawekezaji wakubwa, kuna wawekezaji wa kilimo cha mpunga na kilimo cha umwagiliaji. Hawa wote ni wadau wanaosimamiwa na bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Sasa wingi wa maji na ubora wake ni tija kwa uwekezaji. Kwa hiyo tunasimamia wingi na ubora, Tunagawanya maji haya kwa kulingana na mahitaji. Ili kuwa na mgawanyo sahihi, Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tunatoa vibali kwa ajili ya matumizi ya maji kwa shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi. Maji yaliyoko chini ya ardhi bado ni rasilimali ya serikali. Kwa hiyo kila anayetaka kuitumia tunampa utaratibu wa jinsi gani wayatumie. Hii ni kwa faida kwamba kulinda rasilimali yetu asipatikane mtu akatuharibia. Jiji la Dodoma kwa asilimia 80 mpaka tunavyoongea hivi sasa wanatumia maji yaliyoko chini ya ardhi. Tungeacha wachache wakaharibu, jiji la Dodoma leo lisingekuwa na chanzo cha maji. Kwa hiyo usimamizi na ugawanyo sahihi wa matumizi ya maji ndio leo tunayaona. Kuna watu wanamiliki visima mbalimbali kwenye maeneo yetu ya usimamizi, wananufaika katika maji ya ubora na wingi unaotakikana. Lakini tusiposimamia atatokea mtu mmoja ambaye huenda hana maslahi mazuri na taifa letu akatuharibia ubora wa yale maji, tukakosa hazina iliyoko chini ya ardhi, tukakosa uwekezaji mkubwa ambao upo kwa ajili ya kuchukua maji chini ya ardhi. Dar es Salaam na eneo la Kimbiji kuna hazina ya maji chini ya ardhi na ndiyo yanayotumika kwa eneo la Kigamboni na maeneo mengine. Uwepo na uwekezaji wa milioni 21 eneo lile ni kuhakikisha yale maji yapo na yana ubora unaotakikana.
Kumbe watu sio wanachukua chukua maji tu, tumesikia makampuni makubwa, viwanda vikubwa, kumbe lazima viombe maji ili Wami Ruvu wamwambie kwa hitaji unalolitaka nitakupa kiwango unachokitaka au nitakupa kidogo, kwa sababu kuna viumbe wengine na kuna mahitaji ya watu wengi.
Sasa nitumie fursa hii kumpongeza kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Binafsi nazungumzia kama Mtanzania. Kijijini kwetu hakukuwahi kuwa na bomba la maji, lakini nilivyoenda nikafungua. Kwa hiyo nikiri na kusema kwamba kwa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu hili analolinadi linatekelezeka kwa uhakika na kwa asilimia 100. Na mikakati ipo na tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita. Wizara ya Maji tumeendelea kupokea bajeti yetu karibu asilimia 90 na kwa kila mwaka toka hii miaka 3 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Utunzaji wa vyanzo vya maji ni shirikishi. Elimu kuhusu vyanzo vya maji inaendelea kuwafikia wanajamii, na hivi tunavyoongea kila mmoja ni mdau kuhakikisha vyanzo vya maji vinalindwa na vinatunzwa. Mbali na kuhakikishia wananchi wanapata maji ya uhakika, pia kuhakikishia wawekezaji wanapata maji ya uhakika kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Ninavyosema, bwawa la Kidunda lina uwezo wa kuhimili maji zaidi ya miaka 3 hata kama mvua haitanyesha hata tone. Kwa hiyo uwezekano wa upatikanaji wa maji katika hii jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, pia na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro watapata maji kipindi chote.
Aisee, tupige makofi mengi sana.
Kwenye vyanzo vya maji hasa safu za milima Uluguru, kuna watu wanaishi mle.
Ndio.
Shughuli zao kubwa za kiuchumi ni kilimo na shughuli mbalimbali hizi za kujipatia kipato. Kwa hiyo kumekuwa na shughuli ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye vyanzo vya maji ambavyo vilikuwa vinahatarisha afya ya chanzo cha maji.
Pamoja na juhudi ambazo tunafanya sisi kama Bonde la Wami Ruvu kuelimisha wananchi, lakini bado tunakabiliana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu ambao bado wanaendelea kulima mpaka kwenye vyanzo vya maji. Lakini tuangalie madhara ya kulima mpaka kwenye vyanzo vya maji ni nini? Unaona pale anapolima pale anasababisha mmomonyoko. Mmomonyoko huu udongo unaenda kuingia kwenye chanzo cha maji. Ukishaingia kwenye mto pale unapunguza kina cha mto. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kina cha mto kikipungua, ina maana maji yatakosa njia yake ya kupita. Badala ya maji kupita kwenda sasa kuelekea Ruvu kule kwenye mto Ruvu ambao ni chanzo kikubwa cha Maji kwa jiji la Dar es Salaam, maji yale yatasambaa, yatapotea njiani.
Hali kadhalika kuna shughuli ambazo hazikuwa rasmi za uchenjuaji wa madini kwenye mito. Kwenye milima kunakuwa na vipatiko vya dhahabu ambavyo vinakuwa vinatiririshwa.
Ukiangalia hata rangi ya maji hapa tayari imeshabadilika kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zinaendelea katika mto huu. Kwa mfano hapa kuna watu wanachimba madini. Kwa hiyo vijana wengi sana wanaingia mtoni hapo, wanachimba madini, wanachenjua ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiyo hii rangi yenyewe inatuonyesha kwamba tayari mto umeshakumbwa na changamoto, tofauti na ile rangi ambayo tuliiona kule juu, maji yalikuwa bado ni meupe kabisa, lakini hapa maji yameshabadilika rangi. Ndio tafsiri ya zile chupa tatu. Sasa tulikotoka kule juu kwenye maporomoko, maji yalikuwa masafi kabisa
Na hata kina inaonekana kimepungua.
na kina kimepungua pia hapa. Unaona pale kwenye ile kama wametengeneza kama kibwawa hivi, wamezuia, wanazuia, wanazuia, wanazuia. Kwa hiyo anaenda akipungua, na hawajaanzia hapa tu, wapo kuanzia huku juu mpaka huku chini wapo. Lakini bodi ya maji bonde la Wami Ruvu tunajitahidi kuwaelimisha na kuwatafutia shughuli mbadala ili waachane na shughuli za kuchimba madini katika vyanzo vya maji, kwa sababu hawa ni wananchi ambao kipato chao kinategemea hapa. Kwa hiyo tukiwastopisha hapa, lazima tuwatafutie shughuli mbadala ya kufanya ili waendelee na maisha yao kama kawaida. Wakati huo sisi tunaendelea kutunza vyanzo vya maji.
Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tuliamua kutoa elimu, na tulitoa elimu kwa wale wanaoishi kule kwenye safu za milima kuishi kirafiki na vyanzo vyetu vya maji, kwa sababu vyanzo viko ndani ya maeneo yao, isiwe adhabu kwao, isiwe ni kitu ambacho kinawafanya wasione fahari ya kuwa Watanzania na fahari ya kuwa karibu na vyanzo vya maji.
Walikuelewa?
Mpaka hivi tunavyoongea, kwa sababu ilikuwa ni elimu na kuwapa nafasi ya kuona ni kitu gani wanaweza wakanufaika na vyanzo vyetu vya maji vilivyoko ndani ya maeneo yale. Kiukweli uitikio umekuwa mkubwa, kwa sababu kuna wengi tu ndani ya hizo mita 60 tunazoziacha tuliwapa njia ya kunufaika na ile mita 60 walizoziacha. Wapo waliosema sisi tunataka utuwekee mizinga ya nyuki. Mpaka tunavyoongea sasa zaidi ya mizinga 100 watu wanayo, na wengine wameamua kuona kabisa kwamba ni fursa kwao ya shughuli za uvunaji wa asali. Kwa hiyo mizinga karibu 1000 ipo ndani ya maeneo yetu ya vyanzo vya maji.
Makofi mengi sana.
Kuna mwingine aliona mzinga ya nyuki kwao sio kipaumbele, wakasema tunaomba tutengenezee uwezekano wa kuwa na vibwawa vidogo vya samaki. Tulikaa nao na tunavyoongea hapa ni zaidi ya mabwawa 50 vya wanavikundi wanaonufaika na uwepo wao kwenye vyanzo vya maji. Wanapata maji, wanafuga samaki.
Wow. Safi kabisa.
Hatukuacha wafugaji. Wafugaji nao ni sehemu ya Watanzania wenzetu, na ufugaji wao sio tatizo kwa sababu tunategemeana. Kwa hiyo tulianzisha mpango bora wa matumizi ya ardhi na wakatenga maeneo ambayo yanafaa kwa ajili ya wafugaji. Kwenye eneo lile tukawapa elimu ya kuwachimbia mabirika. Yaani ile birika ni la kunyweshea mifugo. Mpaka ninavyoongea sasa zaidi ya mabirika 12 yapo kwenye maeneo ya wafugaji na wanatumia, ng'ombe hawaendi mbali, na tumesaidia kupunguza migogoro ya ng'ombe anatoka eneo la kuchungia anapita kwenye mashamba ya watu mpaka anaenda anakunywa maji mtoni. Kwa huku katikati wanakula mazao ya watu, migogoro inakuwa mingi. Baada ya kuwachimbia na kuwapa miundombinu rahisi wa kutumia sola kupampu yale maji, ng'ombe wanakunywa, na wengine wameanzisha kuwa na programu ya umwagiliaji wa maeneo kwa ajili ya kulishia mifugo.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vya